Njia za kupunguza unene bila diet wala mazoezi. Njia ya kwanza, tafuna chakula vizuri na taratibu. Tafuna chakula vizuri na kula taratibu. Kutafuna chakula ipasavyo kuna kufanya ule taratibu na hivyo kupelekea kushiba haraka. Kimsingi, ubongo wako unahitaji muda ili kutambua kwamba umeshiba. Tafiti zinaonyesha kwamba watu wanaokula haraka sana wana uwezekano mkubwa zaidi wa kuongezeka uzito ukilinganisha na watu wanaokula taratibu. Na hii imekuwa kawaida, watu wanakula kwa haraka sana. Na kwa Watanzania, mtu anayekula taratibu tunamuonaga kama mvivu au mtu ambaye ana malingo, lakini kula taratibu kuna faida yake. Ukiwa makini unaweza kugundua kuwa watu wengi wenye uzito uliopindukia huwa wanakula haraka sana. Kwa hiyo kama ungependa kupunguza uzito, basi anza leo kujijengea taratibu au tabia ya kula taratibu. Njia ya pili, ongeza kula vyakula vyenye nyuzi nyuzi. Diet ya kupunguza uzito, vyakula vyenye husaidia kupunguza kasi ya mmeng'enyo wa chakula tumboni na hivyo kukufanya ujisikie umeshiba kwa muda mrefu zaidi. Mfano ni vyakula vinavyotokana na mimea kama jamii ya kunde, kwa mfano maharage, maembe, oats, nafaka ambazo unakuta hazijakobolewa, viazi vitamu, machungwa, mboga za majani na kadhalika. Njia ya tatu, pakua chakula kwenye sahani ndogo. Usitumie sahani kubwa. Sahani kubwa itakufanya utake kuijaza bila sababu maalum. Unapokuwa au unapopakua chakula kwenye sahani ndogo, ubongo wako utadhani umepakua chakula kingi sana kwa sababu kitakuwa kimejaa kama inavyokuwa unajaza kwenye sahani kubwa. Hivyo utakuwa unashiba vizuri kwa kula chakula kidogo. Tafiti zinaonyesha kuwa sahani kubwa zinafanya watu waone wamepakua chakula kidogo kwa sababu ya nafasi kubwa, hivyo kuwafanya wapakue zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, tumia sahani kubwa pale tu unapokula mlo wa afya kama salad na kadhalika. Njia ya nne, kula zaidi vyakula vya protini. Vyakula vya protini vinavyopunguza uzito vina umuhimu sana. Kwa mfano, protini hukufanya huwe umeshiba kwa muda mrefu. Protini inachukua muda mwingi zaidi kwa mwili kumeng'enya protini. Kwa hiyo huwa zinakaa tumboni kwa muda mrefu zaidi. Lakini pia protini hupunguza hamu ya kula kutokana na kuingilia kazi ya homoni mbalimbali ambazo zinahusika na kucontrol au kumudu hisia ya njaa na hisia ya kushiba. Lakini pia hapo kwenye protini, protini ndiyo nguzo kuu ya kujenga misuli mwilini na ndiyo nyenzo muhimu kwa ajili ya kuyeyusha mafuta mwilini. Mfano wa vyakula vya protini huenda mnaweza kuwa uifahamu ni kama nyama, samaki, mayai, almond, brokoli, jamii ya kunde, mtindi na kadhalika. Njia ya tano, kunywa maji mara kwa mara. Tafiti zinaonyesha kunywa maji nusu lita dakika 30 kabla ya mlo kwa mtu mzima husaidia kupunguza njaa na kiasi cha chakula kitakacholiwa.
Ukichukua hatua zaidi na kunywa maji badala ya vinywaji vyenye sukari kama soda, bia, energy drinks na juice, basi utapata mafanikio mazuri zaidi. Njia ya sita, hifadhi mbali vyakula visivyofaa. Usiweke vyakula kama snacks, mfano biskuti, chokoleti, ice cream, keki, pipi na kadhalika, sehemu ambayo unaviona mara kwa mara. Tafiti zinaonyesha kuwa kuweka vyakula hivi mahali ambapo unaviona muda wote hukusababishia njaa na kukufanya hule kupitiliza. Sayansi inakubaliana na ukweli kuwa mara nyingi ukinunua snacks za ziada unajikuta kama vinakuita, kama ni biskuti, kama ni keki, yani utajikuta tu muda wote unatamani kuvila na kuvitafuna. Na tafiti nyingine moja inasema pale vyakula hivi vyenye calories nyingi vinapowekwa sehemu inayoonekana kwenye nyumba ya watu wanaoishi humo, wana uwezekano mkubwa wa kuwa na uzito uliopitiliza kulinganisha na wanaoishi kwenye nyumba ambazo wanaweka matunda sehemu zinazoonekana. Kwa hiyo unaweza ukatumia matunda kama mbadala wa hivyo vyakula. Njia ya saba, punguza kiasi cha chakula. Ni muhimu kuzingatia kwamba katika njia hii ni muhimu kujipakulia wewe mwenyewe chakula, na epuka wakati mwingine kumwagiza mtu mwingine akupakulie chakula, kwa sababu Watanzania huwa tuna kasumba moja kwamba chakula hakitupwi. Sasa kama atakuwekea chakula ambacho ni kingi, utadumisha hiyo kauli ya Watanzania kwamba chakula kitupwi, na mwisho wa siku utajikuta umekula chakula kingi. Njia ya nane, acha kula huku unaangalia TV au simu. Ukila wakati unaangalia TV, movie au kucheza video game na kadhalika, una uwezekano mkubwa sana wa kusahau kiasi gani umekula na kuendelea kula hadi kupitiliza. Mfano mzuri ni kumaliza pakiti za crisps na mabakuli ya popcorn wakati wa kuangalia movie au mpira. Kuna utafiti au tafiti zinaonyesha kuwa watu wanaokula wakiwa wanafanya shughuli nyingine kama kuangalia TV hula 10% zaidi ya wasiokuwa wanapumbazwa na shughuli nyingine wakati wa kula. Tafiti nyingine inaonyesha kuwa kula ukiwa umepitiwa na shughuli nyingine kunaweza kusababisha ule zaidi ya hadi 25% katika mlo unaofuata. Njia ya tisa, lala kiasi ipasavyo na epuka stress. Kutolala vya kutosha huleta madhara kwenye utendaji kazi wa homoni zinazoweka sawa hamu ya kula. Pia stress husababisha homoni ya cortisol iongezeke mwilini. Hivi vyote husababisha kuongezeka kwa njaa na hamu ya kula vyakula visivyo vizuri kwa afya yako. Njia ya 10, epuka vinywaji vyenye sukari. Vinywaji vyenye sukari kama soda vinahusishwa na kusababisha au kuzidisha magonjwa mengi sana mwilini, mfano kisukari. Ni rahisi sana kupitiliza kiwango cha calories unachotakiwa kula kwa siku kutokana na vinywaji hivi, hivyo kupelekea uwezekano wa kunywa kiasi kingi sana. Bia pia zinaunganishwa kwenye kundi hili kwa sababu zinatengenezwa na chakula chenye asili ya wanga ambayo ni sawa na sukari tu, kwa sababu bia na yenyewe inakuwa ni inasababisha kuongezeka pia kwa sukari. Lakini juisi ya matunda au juisi za matunda nazo zinajumuishwa kwa sababu zinaweza kuwa na sukari nyingi pia.
Sukari ikiwepo mwilini hufanya homoni inayofanya mafuta yayeyushwe kupungua. Hivyo ukila au kunywa vitu vyenye sukari nyingi ni ngumu kuyeyusha mafuta na kupunguza uzito. Badala yake sasa tumia mbadala mwingine. Penda kunywa maji mengi, hiyo itakusaidia kuwa mbadala wa kuepuka vinywaji vyenye sukari nyingi. Tunapomaliza kuna angalizo. Nimetaja njia kama 10, lakini unaweza ukachagua njia chache za kuanza nazo, na kwa kadiri siku zinavyoendelea unaweza ukazitumia njia hizi hadi kufanikiwa katika kupunguza uzito wa mwili wako. Asante